Mimi nimefurahi sana kwa sababu hii maneno ya makaratasi ingine inatusumbua sana. Si mnajua hata yangu si kubwa sana. Mimi pia niko hapo, yangu ni iko chini. Lakini hata kama iko chini, hii kazi nimepewa mimi nafanya. Si ndio? So hii ni siku ya maana sana. Sana. Na mimi nataka niseme pongezi kwa wale wanafuzu leo, na nimwambie nikiwa hapa mbele iko sawa. You are the drivers of our economy. Na sisi tunajua hata tukipeleka magari yetu kwa hizi kampuni kubwa, wanarudi jioni kutafuta watu ya jua kali kuja kuunganisha mawaya. Tunajua. Si hata hatujui. Hii maduka kubwa ya furniture, watu wamekaa pale wamevaa mzuri, ukiondoka ukishalipa deposit wanaita watu ya jua kali, lakini wanawalipa kitu kidogo. Sasa nyinyi mumepata nafasi, muko na makaratasi na muko na ujuzi, muko mbele kama mfuko ya shati. Because wengine wako makaratasi hakuna uju. Sasa nyinyi muko na ujuzi na nini? Sasa nyinyi mung'ang'ane, fight for your space kwa biashara ile iko hii Kenya. Na usikae nyumbani, hakuna mtu atakutoa kwa bibi yako kuitia biashara. Wewe utatoka nje ung'ang'ane na wanaume wengine, si ndio? And you guys are great. I want to say this program, na mimi nimpongeze mkubwa wetu Rais William Ruto kwa kusukuma sana hii maneno ya recognition of prior learning. We know instances sisi wenyewe. Mimi pale kwangu unakuta mkubwa ya wapishi ako graduate, mshahara kubwa. Ile watu wako na ujuzi na hakuna makaratasi, mshahara kidogo, lakini ndio wenye kupika. Yule au akimwambia wewe endelea, anakwama. That is the truth. And we are saying now, Public Service Commission and no employers, we must now align recognition of prior learning into our employment structure. I want to give an example. When I became deputy president, nikaenda pale official residence na kukaandikwa watu hapo wengi ya kutengeneza nyasi na maua na nini. Okay, sawa. Ile mkubwa ya hiyo watu ni graduate, ati asimamie ile tapangwa. Mimi nikienda pale kutembea, sikuwa nimeingia nikakuta hiyo nyasi nini ni matope, hakuna kazi imefanywa ya maana. Nikiuliza hiyo mkubwa ako na makaratasi mingi saizi hii, lakini kazi haionekani. Sasa iko mtu mmoja tu mdogo sana alikuwa ameandikwa huko kama ile watu ya chini, ile ya 20,000, mkubwa ni 200,000. Yeye amepelekwa kwa compound nyingine pahali niko na nyumbani kwangu private, anitengenezee nyasi. Sasa mimi nimeenda pale kwa residence yangu private, nimekuta nyasi imekaa mzuri na maua. Kuuliza nikaambiwa ni ile mtu. Nikauliza nani anasimamia yeye? Hakuna, ni yeye mwenyewe anajisimamia na anafanya. Mimi nikasema hiyo mtu anaitwa Simiyu, akuje huko official residence akuwe in charge. Nikaambiwa haiwezekani. Ati kwa nini? Hana makaratasi. Sasa nikauliza, nikaambia yule alikuwa ananiambia haiwezekani, enda pale uone kazi ile na uangalie hii mtu ya makaratasi amefanya. Sasa mimi sina haja na makaratasi, mimi niko na haja na ka. So nikamwambia huyu nikaambia hii mtu anaitwa Simiyu to be in charge ya hiyo pahali, mtafute njia ile ile mshahara hii mtu alikuwa anakula, hata muongeze zaidi, kwa sababu kazi yake inaonekana. Today that Simiyu fellow, mtu ya chini ndio yako hapo. Ukienda hapo inang'ara vizuri. We were denied the services of that Young men because he has no papers. Yet ujuzi ni zaidi. Kichwa yake imejaa mafikira na mpango ya kazi. Mwingine ni makaratasi tupu. Hatusemi makaratasi ni mbaya. Tunataka makaratasi na ujuzi iunganishwe pamoja. Na hiyo ndio tumemfanyia kama serikali. So watu ya makaratasi sasa mkuwe tayari. Sasa wale wako na makaratasi na wana ujuzi, vile hawa wanatafuta makaratasi na nyinyi mwanze kutafuta ujuzi. Mimi hakuna interview nafanya kwa ofisi. Ukiniambia unaweza kazi hii, nakwambia kwenda fanya pale nione. Unafanya, mimi naangalia nasema tick. Ukisema unajua kupaka rangi, nakwambia paka hii ka section hii. Napaka, mimi nakuja naangalia. Because papers must be followed by skills and competence. Skills and competence must be affirmed by papers. So wale wako na ujuzi, waziri, watafutiwe makaratasi. Yeah, it's only fair. Ama si namna hiyo? Yeah, wale wako na ujuzi watafutiwe makaratasi. Na PS Mwadime, some people came to see me today wanasema ati house girls wanaenda ng'ambo, mmesema ati wakuwe form 4. Mwachane na hiyo maneno. Stop that thing. All these girls who brought up our children, hakuna alikuwa na makaratasi. And they brought them up nicely. Si ndio? Please look into that one. In fact, some people came to see me today. When I told them I'm coming for this program, wakaniuliza, Deputy President, na hii house mmetangaza ng'ambo, mnasema ati minimum ikuwe form 4. Sasa what is that? We are defeating the whole of this exercise. Kama msichana anajua kuchunga mtoto na hata kama hana makaratasi ya form 4, si aende akatunze mtoto? Please look into it. I don't think it makes sense to say at house girls wakuwe watu ya form 4. Kama wajui Kizungu watajifundisha huko wakiangalia mtoto. Hata sisi yote hakuna mtu alikuwa anajua hii Kizungu. You learn on the job, si ndio? Kama ni Kiarabu si watajua? Mtoto analialia hapo nini, anatamka maneno kidogo kidogo. The girls are sharp. They will pick. 2-3 weeks wanaongea Kiarabu, wanaongea Kiingereza, wanaendelea. And I want to say, nataka niseme hao watoto wetu wanaenda nje. They are really marketing our products. They are really marketing our products. I have seen an upsurge in the taking of Kenyan tea in Saudi Arabia and unga inaitwa Kabagara. Na ni wasichana wetu wameenda na pakiti mbili tatu. Wamepikia Mwarabu, amesema hii ndio mimi nataka nikuwe nikiku. You know, hii Waarabu they have no idea on what is good unga. Sasa hii watoto wetu in their own intelligence amepata kazi huko, amebeba pakiti mbili tatu. Ameambia Mwarabu na familia, wacha tujaribu hii yake. Mwarabu kukula anasema basi. So I was talking to the owner of that factory, Joy Millers. He cannot cope with the demand of Kenyan maize meal in Saudi Arabia. And it's our girls. Hao ya standard 8 mnataka kufugia PS, msiwafugie. Let them go. Standard 8 si mbaya. They will pick a few English words here and there, ile ya kuomba maji na nini na kuendelea. So watu ya standard 8 mko hapa? Iko standard 8 hapa? Mko sawa hamko sawa? Watu ya standard 8 iko sawa. Hata hii masomo ikiwa kidogo, saa ingine hata iko na faida kwa sababu hawajifanyi wajuaji. Unajua wale bado soma sana, they listen. Wanasikiza waambiwe, si ndio? Wale wengine wamesoma sana ni kiburi, wanajifanya they know everything. So please let us affirm skills and competencies of the Kenyan people. And let us give them an equal chance to participate in national development. And what has happened today is the best thing that could ever happen to this country. And I want to say, wale walikuwa wanasema ati the hustler narrative was not real. This is what the hustler narrative is all about. All these people, all these standard 8 people and form 4 people who have skills, who have competencies, and nobody recognizes them, belong to the Hustler Nation. And this is their government, and their government is recognizing them for who they are, for what they know, for the skills they possess, for the competencies that they have. And they must be allowed to take part in the development of this country and fend for themselves and their families. Mimi sitaki nipitishe hapo, naweza haribu. Unajua sasa, sababu this is a great day for this country, I can tell you. Wale tunatembea humu humu vichorochoroni, we know the kind of skills and competencies with the people, and nobody ever gave them a chance to be anybody or to be anywhere. The fact hata mnaketi hapa leo na deputy president na hii mawaziri, already ni hatua tunasonga. Hapo mbeleni nyinyi hamngeketi pahali mawaziri wako, si ndio? Lakini hii ni serikali inatambua. So I want to say, CS Machogu, thank you for what you are doing for the Ministry of Education. You've brought a lot of energy into the ministry. Since President William Ruto gave you that docket, you have proved yourself as a CS who knows what he's doing. Wewe kanyangia hapo. Kanyangia hapo. PS Moria, I want to thank you. You are doing a great job around TVET. And you know our president is a vision carrier in matters TVET. The responsibility the president has given you is very high. And the marking scheme is equally high. Because the president, your boss, is also the vision carrier for TVET. So he knows this TVET like the back of his hand. Sasa ujikakamue. Tayari you are doing well. Continue working hard. Si ndio? PS Hinga, watu yako iko hapa sasa. Sasa usipojenga manyumba utasema nini? Pesa tumekupatia juzi. Tumepitisha sheria ya pesa. Shamba ya kujenga manyumba iko. Watu ya kukaa kwa manyumba iko. Wewe mwenyewe uko. Watu ya kujenga ni hawa. Utasema nini? Please. Just do your job. Fanya kazi yako. Si ndio? PS Mwadime, watu ya kupeleka ng'ambo wako hapa. Kwani hawa wakienda ng'ambo watajikuna? Si hata nyinyi mngetaka kutembea? Si mngetaka kutembea? Wako hapa. Wacha hii watu watembee. Kwani nyinyi pekee ndio mtatembea ng'ambo? Kwani hawa ni watoto ya nani? Si hawa pia ni watoto ya mama? This is your team, PS Mwadime, please. Yeah? Na msiweke hiyo maneno ya makaratasi sana. Hii makaratasi hii ni sawa. Hii Mori anafanya na watu hii ya recognition of prior learning. These are enough papers. Mtu akiwa na hii aingie ndege aende ng'ambo ama meli. Asante sana. So mimi nimeshukuru sana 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 sana. I'm a very happy person na hata rais nitamwambia atafurahi. We know now tukienda kulala iko Wakenya pahali walijua mambo mingi walikuwa wanazuiwa na hii makaratasi. Na hii makaratasi unajua ni wazungu walilete. Si ni wazungu walileta hii maneno ya makaratasi? Sasa wacha sisi tujipange Kikenya. Tujipange Kikenya. Haidhuru kama wanasema makaratasi sawa, wewe kama uko na ujuzi, kama makaratasi ndio shida, upewe makaratasi uendelee. Si ndio? Mimi unajua degree yangu ni moja. Wengine wote president ni tatu. Hao wengine tatu, mbili, mimi niko pale chini. Lakini pia waziri, hata mimi mtengenezee ile recognition of prior learning. Because hata mimi nang'ang'ana. Hata sisi tunang'ang'ana. Mtu angalie ile tumefanya hata bila hiyo masomo mingi. Mngetaka niangaliwe pia? Nimetosha ama bado tosha? Hata mimi nitengenezee hiyo makaratasi. Wasinisumbue ati nirudi university, mimi sina wakati saa hii.
Wanitafutie makaratasi niendelee. Asanteni sana. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana.